Na ningekuuliza swali la mwisho kabisa kuhusu hawa wasanii wetu hapa Kenya, ambapo tulikuwa na Solfest, Asake pia alikuwa anakuja. Do you think ilikuwa intentional hizi show mbili kupangwa at the same time?
No, ilikuwa ni dhihirisho ya kwamba ni wake up call ya kwamba wasanii warudi wafanye kazi na wajitume.
Okay.
Hakuna usanii pale, ni recording artist na compared na celebrity. Celebrity alikuwa Asake, au wenye wamebaki ni waimbi.
Manze, unajua naona ni kama unataka kuongea vibaya.
Siongee vibaya, wewe ndo unatafuta mdomo, ninakwambia ni waimbi, ni hypocrites.
Unataka kuongea vibaya. Haya.
Unapatia point? Hakuna celebrity mwenye unaweza kuniambia mtu msanii mmoja anakuja, anaingia, anajaza show msanii mmoja. Nasikia kuna wenye kwanga wanakata raise, wakaambiwa kwamba watoke kwa stage, ati Asake anakuja kufanya sound check. Wakakasirika, walishuka stage kama wameenda wakiendanga kabisa. Ni kwa sababu gani? In Nigeria hakuna siku nye utakuwa kama artist kutoka nje uende uambiwe ati umetoka Kenya umeenda pale uambiwe ya kwamba ati kuna sound check Nigeria atolewe kwa.
Basi shida ni promoters wetu.
Shida sio promoters. Shida ni ya kwamba wasanii wamewacha kuwa wasanii, kufanya kazi na kuchunga brand, wamekuwa content creators na kuingilia fitina ya kawaida, na ndo inabaki wanakuwa ni recording artist. Unapatia point? Hakuna star mwenye tunaweza kujivunia tuko na star Kenya. Unapatia point?
Hivi kabisa hatuna.
Star mwenye tumebaki nao ni Diamond Platnumz na group ya kina Harmonize. Hao ndo wanaweza kusema ni mastar. Hapa Kenya hakuna star mwenye amebaki. Unapatia point? Na lazima tuiseme vile ilivyo. Unapatia point? Lazima ujibebe kama star, uishi kama star, kwa sababu Asake akikuja ajue uko na uzito, hawezi kusema kwamba anaenda kupiga sound check, wewe utolewe kwa stage ufukuzwe kama umbwa kwa stage. Unapatia point? Asake alikuja, mbona ukuona msanii wowote wa Kenya ameenda kwa hoteli kumsalimia? Kwa vile alikataa. Akajiuliza ni msanii mgani, wakapewa list, kuna hawa watu wote ni wasanii. Akaniambia sioni msanii, akasema hapa sioni wasanii. Nenda kaulize Eric One Wash. Wallahi bilahi, muulize Eric One Wash. Eric One Wash ndo mtu ambaye alibaki kwenda kuona Asake, kwa sababu Eric One Wash ana barber shop yake, na hiyo barber shop ndo ili qualify kwenda kunyoa Asake. Unapatia point? Lakini wenye walibaki alisema sina mtu wa kuona, ninaenda kuona nani? Huwezi kucompare msanii ambaye anapiga show Amerika, wazungu wanaimba na yeye. Unakuja kwa recording artist hapa amefanya tu wimbo moja, wimbo mbili tatu, ati anajifanya yeye ni superstar kwa vile ni mrefu na ako na mabega na amebeba gym.